Niliweka wapi hii kitu? Ah, ndio. Peter, upo sawa? Nini shida?
Ah, kila kitu kiko sawa. Samahani. Acha nitoke niende nitafute mahali pengine.
Hapana, hapana, hapana. Nini shida? Unajua tunaweza ongea.
Mzee wangu ameanza yale mambo yake tena.
Amefanya nini sasa?
Anashinda tu akiniingilia mimi na Lydia kwa vile hatuna mtoto.
Pole sana. Lydia naye anasema nini?
Lydia hayupo tayari kuanzisha familia. Anataka kurudi shule kusoma. Lakini Maki, mimi si mwanaume, si ndio? Kwa hiyo maamuzi yangu yana nguvu kuliko yake, si ndio?
Hey, kama unataka kulala hapa maisha yako yote.
Unielewi. Yaani, mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 6. Nahitaji kuendeleza jina la familia. Natakiwa kuwa na heshima sawa au kubwa kuliko ya baba yangu.
Acha nikuulize. Mlivyoishi na baba yako, maisha yalikuwaje?
Yalikuwa sawa tu.
Yalikuwa sawa tu.
Hey, kuna wakati tulikuwa tunakosa chakula, lakini tulikuwa tunaishi tu.
Na hayo sasa ndo maisha unawatakia wanao?
Hapana. Nataka wawe na maisha poa zaidi.
Unadhani hayo maisha yatakuwa poa ukipata watoto sasa hivi? Unajua, kuna muda tunaangalia sana vizazi vilivyopita, halafu tunasahau kuganga yajayo.
Lakini watu watasemaje?
Hata ukipata watoto ama usipate watoto, bado watu wataongea. Cha muhimu ni wewe na Lydia. Nilikuwa tu kama wewe. Nilikuwa na hamu ya watoto. Hata sikujali afya ya mke wangu ama alikuwa anafikiria nini. Alizaa mfululizo. Hapo ndo alifariki.
Pole.
Asante. Sikia. Jifunze kutoka kwenye makosa yangu. Jifunze kutoka kwenye makosa ya baba yako.
Sawa. Nitafanya hivyo.
Sikia. Nina chumba cha ziada kwangu. Uje ulale kule. Sawa?
Sawa.
Unajua hawa mbwa hapa hawanaga huruma.
Wanaume wawajibikaji wanajali afya na ustawi wa familia zao. Ongea na mwenza wako kuhusu afya ya uzazi. Kwa maelezo zaidi, tembelea kituo cha afya kilicho karibu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.